Mungu ameinua watu wa kupiga kelele kwenye taifa la Tanzania. Hii maana yake nini? Mungu alinionyesha mstari wa watu wengi sana, kila mmoja akiwa ameshika bendera ya nchi ya Tanzania. Ilionekana ni majira ya jioni, kigizagiza kimeingia. Nami niliposimama kulia kwangu nilikuta nchi ya Tanzania katika muundo wa bendera yake peke yake ina mwanga, peke yake ina nuru. Sehemu zingine zote ni giza. Nikiwa nimesimama hapo, niliona mbele yangu, maana hapo niliposimama ni juu ya kilima. Bondeni kwangu niliona watu wanapanda kuja nilipo, ambapo mbele yangu kidogo kuna hiyo ramani ya nchi ya Tanzania ikiwa na nuru sana, inang'aa sana. Watu hao kila mmoja alikuwa ameshika bendera ya nchi ya Tanzania. Lakini nilipotazama vizuri, niliona ya kuwa mtu wa nne kutoka wa kwanza alikuwa peke yake ana bendera rangi tofauti, naye alikuwa na bendera nyeupe isiyo na doa lolote. Nami nikatazama vizuri msafara huo, nikaona watu hao ya kuwa hakuna hata mmoja anayetoka nje ya mstari, wote wamenyosha mstari vizuri sana. Na mbele yao zaidi nikakuta njiwa ambayo wengi wanapenda kumtumia kama ishara ya Roho Mtakatifu. Ni yule aliyetua katika bega la Yesu wakati akibatizwa Roho Mtakatifu. Huyo aliwatangulia, alikuwa mbele ya huo msafara, naye pia alikuwa na bendera ya nchi ya Tanzania, kadogo kabendera kadogo ka nchi ya Tanzania, akiwa ameing'ata mdomoni mwake. Njiwa huyo alionekana kuwa ndiye kiongozi, akiongoza msafara ule kuelekea kwenye ile nchi inayong'aa sana ambayo ni Tanzania. Nami nilimuona amekaribia kufika hapo, akiwaongoza watu wale kufika katika nchi hiyo. Nami nikiwa natazama haya, nikauliza nini maana yake? Nikiwa najiuliza nini maana yake, Bwana akaniambia, akaanza kwa kunipa kile kitabu cha Isaya 5:26. Naye atawatweka bendera mataifa toka mbali, naye atawapigia miunzi tokea mwisho wa nchi, na tazama watakuja mbio mbio upesi sana. Isaya 18:3, enyi watu mkao katika ulimwengu wote na wenyeji wa dunia, bendera ikiinuliwa milimani, angalieni, na wakipiga tarumbeta sikieni. Wakipiga tarumbeta sikieni. Ni wazi kuwa Mungu ametuma watu wa kupiga tarumbeta, watu wa kusema ukweli katika nyakati hizi. Roho akaniambia ya kuwa watu hawa ambao unawaona wapo katika mstari wakiwa wameshika bendera ya Tanzania na kuiendea, ni watu ambao Mungu amewainua katika nyakati hizi. Mungu anainua Watanzania kutoka nje ya nchi kusimama kusema kweli ili watu wajue na kuchukua hatua. Wasipofanya wajibu wao, basi hamtakaa muone Mungu mnayemtegemea kuonekana Tanzania. Maana hii ni nchi iliyoandaliwa, iliyochaguliwa katika nyakati za mwisho, mapenzi ya Mungu kusimama kutokea hapa. Basi nikiwa naendelea kusikiliza, Roho akaendelea kusema ya kuwa watu hawa wametumwa ili kupiga kelele kutoka nje. Ni watu wa Mungu ambao Mungu anawatumia kupiga kelele ili kuangusha ukuta wa Yeriko, ukuta wa uovu ambao umesimama kwenye nchi hii kwa muda mrefu, ili kutimiza unabii wa Tanzania kuona utukufu wa Mungu. Wao kazi yao ni kusema, wao ni tarumbeta. Mkiwadharau, mmedharau utukufu wa Mungu na hamtauona tena, utahamishwa nchi nyingine. Yule njiwa uliyemwona mbele akitangulia ni Roho wa Mungu ambaye amewaongoza watu hawa kuzungumza na kuwatoa kila mahali na kuwajaza uchungu na kuwajaza ukweli. Hata sasa wanasema ukweli. Mkiwadharau watu hao, mmedharau utukufu wa Mungu. Mtu wa Mungu, na ile bendera nyeupe ambayo umeiona ni amani ya Mungu, ni amani, ni salama, ni utakatifu wa Mungu ambao kama itakuwa baraka, kama itakuwa vyema, ifanyike sawa sawa na mapenzi ya Mungu katika nchi hii, ndivyo itakavyokuwa amani, ndivyo utakavyokuwa mpango wa Mungu katika taifa hili la Tanzania. Nami nikiendelea kuwaza haya, Nikajua ya kuwa ni wakati wa Mungu sasa katika taifa hili. Maana kama chaguzi zimefanyika nyingi, kwa nini mwaka huu? Kwa nini wakati huu? Nchi zote duniani kila mmoja aione Tanzania katika hali hii ya neema, katika hali hii ya nuru. Lakini upo wajibu wa Watanzania kusema ukweli. Hawa wanaongea ukweli ni wanadamu, wanaongea ukweli ni watu. Yapo maovu mengi yamefichwa, upo ukweli mwingi uliofichwa ambao dawa yake ni kufunuliwa. Unapofunuliwa uovu, ndio njia zao za uovu zinadondoka. Ndio huo Roho wa Mungu akasema ukuta wa Yeriko, njia za uovu zinaanguka. Kwa kusema ukweli huu, kila mmoja huko aliko, kila mmoja unakuta anazungumza. Wako wengi kutoka nchi za nje, ni Watanzania, wanazungumza, wanasema ukweli, wanakemea, wanafichua siri. Hapo ndipo wanapoangusha ukuta huu wa Yeriko. Mungu anasema mkidharau hawa, utukufu wa Mungu ambao nimepanga ni ulete kwenye nchi hii, hamtauona. Nitauhamisha kwenye nchi zingine. Atauhamisha kwa nini? Kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo Mungu ameichagua kama nchi ya agano. Naye ni sawa na kile kitabu cha Isaya ambacho kinasema, nimeweka watu wangu katika kuta yako Yerusalemu, ambao watapiga kelele si mchana si usiku, hawatanyamaza. Kwa hiyo Mungu amewaleta watu wa kupiga kelele, wa kuangusha ngome za uovu. Ndicho kinachoendelea sasa. Kama Mtanzania ujue ya kuwa haya ni mapenzi ya Mungu yanayoendelea katika nchi hii. Wako wengi wamefungwa kwa kusema ukweli. Wapo wengi wanapitia mateso kwa kusema ukweli. Wapo wengi wanaonewa, ndugu zao wameuawa kwa sababu ya kusema ukweli, kufichua uovu. Muda wao wa kulipa unafika. Bado watu wamesimama na Mungu na kusema ukweli. Hawa wanasema, Mungu anasema nimewatuma ili wafunue maovu yote. Na wanapofunua maovu yote, ndiyo ukuta ule, ndiyo siri za waovu, ndiyo mipango yao inafunuliwa wazi. Hapo ndipo kila achimbaye shimo atatumbukia kwenye shimo lake. Mungu yupo kuisafisha nchi hii. Mungu yupo kusafisha, kuhakikisha kwamba amani ambayo wameiba na kutuletea matatizo na shida inarejea katika hali yake ya mwanzo, inarejea katika hali yake ya awali. Tanzania ni nchi ya agano la mwisho. Ni nchi ambayo utukufu wa Mungu ulioahidiwa kizazi na kizazi utaonekana katika kizazi cha mwisho. Taifa hilo ni Tanzania. Taifa hilo ni hili ambalo Mungu amewatuma wajumbe wake mbalimbali, mataifa mbalimbali, kuliona kama ni taifa lenye nuru peke yake, taifa lenye mwanga peke yake. Wakati bendera za nchi zingine, wakati nchi zingine zikiwa na giza, Tanzania peke yake kuna nuru. Ni Mungu kuwajulisha watu wote duniani ya kuwa sauti yangu, mamlaka yangu inatoka Tanzania. Ni wakati wa Tanzania kujua ya kuwa usidharau nchi hii, wala kinachoendelea usikidharau. Kama chaguzi zilikuwepo nyingi, kwa nini hayakutokea? Kama maisha kama haya yalishakuwa mingi, kwa nini watu hawakusema kwa kadri wanavyosema sasa? Mungu anasema nimewatuma watu hawa ili waseme na wapige kelele. Watapiga kelele mchana, watapiga kelele usiku, hata kuta za uovu zivunjike, hata ukuta wa Yeriko ubomoke kama walivyobomoa wana wa Israeli, kisha wakapita. Zitakapobomoka kuta hizi, zitakapovunjika kuta hizi, tutapita na kuendea utukufu wa Bwana. Mungu awabariki wote. Mjue ya kuwa haya ni mapito ya kuelekea katika utukufu wa Bwana, ya kuelekea ile njia ya Bwana ya ushindi ambayo ameiahidi. Wengi wameona Tanzania ni nchi nzuri, nchi ya amani, nchi ambayo mapenzi ya Mungu yanakwenda kusimama. Hii ni process yake. Ndani yake yapo machungu, ndani yake yapo machungu na mema, lakini hii ni process. Hata wana wa Israeli walipoambia wanaenda katika nchi ya asali na maziwa, hawakufika tu kwenye nchi ya asali na maziwa. Kuna process walipitia, kuna mambo waliyapitia mbalimbali. Ndiyo hayo yanayopitia Tanzania. Mungu awabariki sana. Uwe na wakati mwema. Amen.